Pengine mashabiki wengi walikuwa wakitegemea kuona Harmonize pamoja na Kajala wakipitia visanga pamoja na mapito ya uchungu kama ilivyokuwa miaka iliyopita. Yeah, sasa jambo hilo bwana, Harmonize pamoja na Kajala safari hii wameamua kulipinga na kutaka kuwa prove wrong wote waliokuwa wakisema kwamba mapenzi ya Harmonize na Kajala hayana muda mrefu. Yote hii ni kutokana na Harmonize yeye mwenyewe binafsi kuonekana kuwa na misimamo thabiti ambayo inamfanya mpaka hivi sasa anaendelea kuonyesha uwezo wake pamoja na heshima kubwa aliyoiweka kwa Kajala. Alikuwa akimaanisha si tu maneno ambayo Harmonize alikuwa akisema kupitia kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Harmonize tunafahamu kwamba uwezo wake mkubwa wa kuonesha pale ambapo amekuwa akikosea hata online kwake huwa ni jambo la kawaida, na ndio linalomfanya siku zote kuweza kuyapambania na kuyaweka sawa mahusiano yake yeye pamoja na mpenzi wake wa muda mrefu Kajala Masanja. Na tukicheki kwa upande wa Kajala, ukipita hata kwenye Instagram page yake, tofauti na mwanzoni, kwa sababu mahusiano yao baada ya kurejea hayana muda mrefu sana, lakini tuliona Kajala hakuwa na response kubwa sana kwa Harmonize, tofauti na Harmonize ambavyo alivyokuwa akiposti na kuzungumzia sana kuhusiana na kapo yao, lakini Kajala alionekana hayuko interested sana awamu hii kwa kuweza kuposti posti sana ama kuwa anazungumzia sana mahusiano yake. Lakini ghafla baada ya Harmonize kuonekana kupitiliza na kuonesha upendo wa hali ya juu na jinsi alivyokuwa akimkubali sana Kajala, Kajala naye amekuwa anarespond vyema kabisa katika kuposti, yani amebadilisha ule mtazamo wake na ameanza na yeye kuwa anaposti, lakini pia na kukomenti kwa page ya Harmonize pale ambapo Harmonize amekuwa akiposti kitu kinachowahusu mahusiano yao. Kajala amekuwa karibu sana kuweza kushow big love kwake. Lakini pia jambo kubwa ambalo tunasubiri kwa hamu zaidi mashabiki kutokea hapa Tanzania pamoja na Afrika Mashariki yote katika kapo hii ya Harmonize pamoja na Kajala kwa kipindi hiki cha mara ya pili baada ya wao kuweza kurudiana tena, ni jambo la ndoa ambalo Harmonize amekuwa akilitamka sana kwa kinywa chake mwenyewe, na tumeona namna ambavyo Harmonize ameweza kumvesha Kajala pete ya uchumba, na ile yote ni dalili kwamba Harmonize ameamua na amepania swala hili la yeye kuweza kuingia kwenye pingu za maisha na Kajala. So mashabiki wengi wamekuwa wakimtakia mema Harmonize kwa sababu ukitazama baadhi ya wadogo zake wakina Marioo tayari wamesha kuwa karibu zaidi na mahusiano yao, lakini pia Marioo naye pia ana plani za kuweza kufunga ndoa na Paula. Tunasema kwamba Harmonize anaweza akasimama kama pande mbili hivi kwa Marioo, kama baba lakini pia kama ni mshikaji wake, kwa sababu way back walishafanya mangoma kibao, lakini hata hivyo pia alishakuwa ni kama mshikaji wake. So hii yote ni dalili na ni sehemu ambayo Harmonize amekuwa akidhihirisha kwamba yuko tayari yeye pamoja na Kajala kuweza kuwa mke na mume, na ni jambo ambalo jema kabisa. Ukiangalia milango imekwisha funguliwa na mabradha wakina Diamond Platnumz, wakina Juma Jux pamoja na wasanii wengine wengi ambao sasa hivi wamekuwa kwenye ndoa zao. So Harmonize na Kajala tutarajie kuona wakiwa nao kwenye ndoa madhubuti.